Nilikuja kuahidi hapa milioni 1, naomba niitoe kabisa hapa niilete kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Niliahidi milioni 1 baba, basi nisiwe mzungumzaji hapa. Leo hadithi yote ni hapa, si ndio jamani?
Eh,
Hadithi yote ni hapa, si ndio?
ndio.
Basi walimu waweze kukaa katika maeneo mazuri. Na vile vile naendelea kuhakikisha maeneo haya maji safi na salama lazima yaweze kupatikanika. Muwe na amani, niko kazini usiku na mchana, endeleeni kuniombea na kuendelea kunipa baraka zote kwa ajili ya kusimama na haya majukumu. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Bye. Niwasalimie na wapenda katika ibada kwa ajili ya imani sisi wanadamu. Ndugu zangu, nimetoka mimi kama mbunge wenu, najua wengine wananifahamu, wengine hawanifahamu. Mimi naitwa Anna Richard Lupembe, ndio mbunge wa jimbo la Nsimbo, nawapenda sana wananchi wangu. Nafikiri mnaona kazi gani ambayo naendelea kufanya katika maeneo yenu. Mmenituma, lakini nimeona nitumike katika jamii na kwenye imani vile vile nitumike. Ndio maana leo niko pamoja na nyinyi. Lakini naomba niwaletee salamu kutoka kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana. Amesema niwaletee salamu, mzipokee, anawapenda. Yeye kubwa alilonalo kwenu kuhakikisha anawaletea maendeleo. Anawaletea maendeleo kwa kasi kubwa. Endeleeni kuwa na imani naye ili Sitalike yetu ile iliyokuwa wakati ule iendelee kubadilika. Hata sasa hivi Sitalike sio ile. Sitalike sio ile. Pigeni vigelegele jamani. Maendeleo yanakwenda, lakini bado changamoto ambazo tunazokaribiana nazo zote ninaendelea kuzitatua, na ninategemea Ijumaa, Jumamosi nitakuwa kata ya Sitalike kupita kwenye vijiji vyetu na kupita katika maeneo yetu, basi niwaeleze nimewaletea nini na nini changamoto ambazo naendelea kuzitatua ili tuweze kuendelea kukaa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania.
Teule ya Ikola, lakini pia anatoa huduma katika parokia ya Karema na parokia teule ya Kaga. Basi nipo nimelala pale Ilembo, baba paroko akasema nije nisali na waumini wa hapa. Kumbe kwa niaba yake na waumini wote wa parokia hii tunapenda Mheshimiwa Mbunge kukushukuru kwa ujio wako pamoja na wasaidizi wako katika kigango chetu hiki. Mimi kwa siri yenu, mimi jana niliwaona kwenye ile sherehe ya kumwaga nani Ali Makame, Mheshimiwa nilikuwepo na niliwaona na waheshimiwa wengine. Kumbe ninawashukuruni sana kwa kuja. Ninakushukuru pia kwa zawadi hii ambayo umetuachia wanakwaya. Nadhani siku nyingine ukija hata mlio wa kinanda utakuwa umeshabadilika badilika, si ndio jamani? Kumbe tunawashukuruni sana, tunawatakia kila laheri katika majukumu yenu. Mungu aendelee kuwalinda na karibuni sana tena. Asante.